Nyuma ya kamera yuko Idris Faisal na mimi ni Karim Boimanda, binadamu anayeshikilia rekodi ya kuwa mwajiriwa wa kwanza kabisa wa BOIPLUS Media. Jumatano hii na kila Jumatano inayokuja utakuwa na mimi katika show moja bab kubwa, show inayokwenda kwa jina la Washa Data. Washa Data, washa data ya simu yako, washa data tuzungumze. Mimi na wewe tunaweza tukawa mbali na star wetu tunayempenda, lakini tunahitaji kujua kinachoendelea mahali alipo wakati wote, na hapa ndipo tunapomuomba, tunapomtaka, tunapomsihi awashe data. Nani kawasha data wiki hii? Ni Simon Happygod Msuva, winga teleza wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa anaitumikia Difaa Hassan El Jadid ya Morocco. GF Trucks and Equipment ndio tokokuwa wakinipa nguvu katika show hii kupitia bidhaa zao madhubuti yakiwemo malori aina ya FAO pamoja na mitambo ya ujenzi ya XCMG na Weichai. Asante Simon Msuva kwa kuwasha data siku ya leo ili tuzungumze mawili matatu. Kwanza nakupa sekunde 20 upige freestyle. Utuambie tu vitu gani unashukuru sana na kujivunia katika safari yako ya soka mpaka kufikia hivi leo.
Kwanza kabisa ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na bila kusahau wazazi wangu, familia yangu, ndugu zangu, Watanzania kwa ujumla. Nashukuru kwa maombi yao. Kwa ufupi najivunia kuwa na wao na najivunia pia kuwepo leo hii kuwepo hapa.
Msuva, unadhani wakati ule unaondoka Yanga kuelekea Morocco ulikuwa ni wakati sahihi kweli au ulichelewa?
Kwa upande wangu kutoka kwangu Yanga kwa kipindi kile ambacho nilipokuwepo Yanga, mimi naona kwangu ilikuwa ni sahihi. Ilikuwa ni sahihi kabisa kutoka kwangu na kutokana pia na changamoto ambazo nimezipitia, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni sahihi, na pia nashukuru pia kwa ujumla viongozi wote wa Yanga na washabiki wote wa Yanga kwa sababu walionyesha upendo wa dhati kwa kwangu. Hiko ni kitu ambacho mimi siwezi kusahau kwa mapenzi yao ambayo wamenionyesha.
Kwa mfano, kungekuwa kuna uwezekano wa kurudisha miaka nyuma, let's say una miaka 40 na sasa unapewa nafasi ya kurudi mpaka 20 au 25. Wewe binafsi kutoka umri wako wa sasa hivi ungerudisha nyuma mpaka kufikia miaka mingapi?
Swali limenifurahisha, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema kiukweli hata nilitamani niwe na miaka hata 17.
Mpira ni mchezo wa muda mfupi, inafahamika hivyo na hatuwezi kupingana na ukweli. Wewe umepanga kustaafu utakapofikisha umri wa miaka mingapi?
Kweli kuna watu wanastaafu mipira miaka 40, miaka 30, lakini hawa watu tukumbuke pia wengine hawakupenda labda kustaafu kipindi hicho, wengine walitamani kuendelea. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema Mungu atakaponipangia ndipo hapo hapo nitastaafu, ikiwa miaka 40, ikiwa miaka 45, ikiwa miaka 50, Mungu tu atakavyopanga. Kikubwa ni kumwomba Mungu uzima tu, hiko ndio kikubwa.
Umecheza soka Tanzania kwa miaka kadhaa, tena kwa mafanikio makubwa, na sasa uko nchini Morocco. Kuna nyota ambao naamini hujapata nafasi ya kucheza nao, lakini unatamani au ungetamani ucheze nao japo timu moja kwa kipindi fulani hivi. Ni nani hasa ambaye unamwaza unasema da, huyu kama nitakuja kucheza naye timu moja basi itakuwa fresh sana?
Na kiukweli nisiwe muongo wa nafsi. Mimi kwa upande wangu nilikuwa natamani sana, nilikuwa na wish sana kucheza na mdogo wangu James Msuva, kwa sababu nimecheza naye nikiwa katika mipira mitaani, lakini nilitamani sana nicheze naye katika mpira wa ushindani. Nikisema mpira wa ushindani ni mpira ambao ligi, yani nikizungumzia ligi kwamba iwe ligi ya Tanzania, iwe ligi ya nje, lakini kwa sasa natamani sana kucheza naye professional timu moja. I wish ipo siku nitacheza naye kwa uwezo wa Mungu.
Wakati unacheza soka kwenye klabu ya Yanga ulikuwa unafahamika kama winga sumu, winga pilipili, winga ambaye ulikuwa unawatisha walinzi wengi sana. Lakini mimi naamini kabisa na wewe ulikuwa na kiboko wako. Haiwezekani ukawa ulikuwa unawasumbua tu alafu wewe hakuna mtu unamhofia. Kiroho safi tu bila kuficha, mtaje mmoja, tutajie beki mmoja tu ambaye kiukweli kabisa hutoweza kumsahau maishani mwako, na kwa nini hutomsahau?
Kwa Tanzania mabeki wapo wengi, mabeki wapo wengi sana. Nikisema nitaje hapa siwezi kumaliza, lakini mimi naweza nikamsema beki ambaye alikuwa anacheza Simba anaitwa Juma Nyoso kipindi hicho cha nyuma.
Juma Nyoso kiukweli mimi dabi yangu ya kwanza tulicheza Simba na Yanga. Yeye alikuwa anacheza Simba na aliweza kuniwini mimi kiujanja, kimbinu zake ambazo yeye kwa sababu alinizidi ki experience. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliweza kuniwini nikatoka na kadi nyekundu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo katika maisha yangu hiyo mechi siwezi kuisahau, na huyu ndio beki ambaye amenifanya mpaka leo namkumbuka kiukweli.
Bwana, asante sana Simon Msuva kwa kuwasha data na kuwa nasi leo. Naamini watazamaji wa Washa Data ya BOIPLUS TV watakuwa wameenjoy, wameelewa vitu vili vitatu kutoka kwako. Jumatano nyingine tutakuwa na star mwingine ambaye atakuwa tayari kuwasha data na kutupa sisi vile ambavyo licha ya kwamba yuko mbali, lakini tunahitaji kuvijua. Haya yote ni ndani ya BOIPLUS Online TV, na kwamba nakusihi sana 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 ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata, basi please subscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la BOIPLUS TV, na pia kutufollow katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la BOIPLUS Media. Mimi ni Karim Boimanda, nyuma ya kamera hapo yuko Idris Fesa.